Habari za asubuhi jamani. Natumaini wenyewe ni wazima. Tunashukuru uwepo wenu hapa na tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kutupa kibali cha kuwa hapa leo. Asanteni sana kwa kufika, naona mmefika kwa wingi. Maana bila nyie habari zetu haziendi mjini. Kwa hiyo tunashukuru sana support yenu na umakini wenu wa kazi. Sasa sisi kama mi kama mkuu wa Maisha Magic Bongo ninajivunia sana kwa sababu nyumbani kwetu kuna vitu vingi. Kila siku tunazindua vitu vingi, vipindi vipya, na ni channel ambayo sisi tunaishi na yani tuseme tuna vipindi vya aina nyingi. Ukisema tamthilia tunazo, ukisema comedy tunazo. Hii ni kwa lugha tu ya Kiswahili, sio vitu vya nje. Ukisema comedy tunazo, ukisema reality show ndo tunazo. Yani sisi nadhani ndo tunaongoza kwenye vipindi vya Kitanzania halisi ambavyo ni reality shows. Nadhani watu wamekuwa wakienjoy Mami Club, wamekuwa wakiangalia Wa Milele. Ni vipindi ambavyo vinaleta kama tuseme vinaleta transition mpya au mapinduzi katika tasnia yetu. Nadhani unaona duniani huko wamekita zaidi reality shows ndo zinabamba, lakini sisi hatuko nyuma, tuko hapa na tunafanya kazi na Watanzania kuhakikisha kwamba hatupitwi na tunaenda na wakati, tunaenda na tunahakikisha tunaleta vitu ambavyo vinavutia watazamaji. Watazamaji wanataka nini sasa hivi, ndo tuko hapo. Leo hii tuna furaha sana na tumefurahi kwa sababu tuna ujio wa kipindi tena kipya, na ni kipindi ujio ni kwa siku ya Ijumaa kuanzia tarehe 17 mwezi huu ya ndani ya Maisha Magic Bongo channel 160 ya. Sisi kama Maisha Magic Bongo, Maisha Magic Bongo imejengwa juu ya msingi ya kusimulia hadithi za Watanzania halisi, kuweka stori zetu nje, kama kueleza changamoto zetu, ndoto zetu, vichekesho, mafunzo ya, yote ya ambayo yanatujenga sisi kama jamii ya. Na ndani ya muktadha huu ndo tunasema inazalishwa Pika Pakua, ambao Pika Pakua ni zao la dhamira hiyo ili kulenga kuonyesha maisha yetu kupitia chakula na mapishi yanayoishi ambayo tunaishi nayo kila siku ya. Pika Pakua ni zaidi ya kipindi cha mapishi ya? Ni jukwaa la kuenzi vyakula vyetu kama Watanzania ya? Mbinu za mapishi asili na ya kisasa ya? Yaani humo humo utaona kwamba mapishi ya nyumbani na mapishi pia ya kwamba nje huko wanafanyaje, ngoja tutengeneze hizi flavors tuzifuse, tuone tunapata kitu gani. Yaani ni kipindi ambacho kinafurahisha sana na ni kipindi ambacho kimeandaliwa na chini ya kampuni ya Big One Entertainment. Big One Entertainment pia ndio wao wako nyuma kwenye utayarishaji wa kipindi cha Huba, na wamekuja na hiki kipindi Pika Pakua ambapo tunamuona tunashirikiana na nadhani wote mnamjua Chef Monalisa. Chef Monalisa ambaye amekaa upande wangu hapa. Karibu sana, tunafurahi kuwa na wewe. So Chef Monalisa nadhani mmekuwa mkimwona mtandaoni, ni mtu anatuchekesha, anatufundisha, ni mpambanaji, ni mama, ni mke. I think ni mtu ambao tukisema tumetoka tu kwenye mwezi wa wanawake na yeye pia ni yuko katika wale wanawake ambao wana champion ambao tunabidi tuwapongeze kwa juhudi zao wanavyojituma na harakati zake. Na sasa sisi tumemleta kwenye anga nyingine, tunataka aishi na nyie na watazamaji wetu kwenye luninga wamwangalie nyumbani wapate kuona je, vitu vyake anafanyaje, siri zake za mapishi ni zipi. So mtakuwa mnaishi naye kwa karibia miezi 2, kila wiki Ijumaa atakuwa hewani akieleza zile siri zake na vitu vyake. Nadhani mwenyewe atajieleza kidogo baada ya muda hapa, tutapata kujua zaidi. Lakini ni mtu ambao tumefurahi sana kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye jamii inamjua na anavutia. Mimi mwenyewe huwa nikiangalia mtandaoni kwake najikuta nacheka tu mwenyewe. Saa zingine nimekuwa hadi hapa nimefika nikamwambia, unajua nini, nakujua unavokaaga sebuleni kwako kama vile rafiki yangu nakujua, lakini kumbe ni mtandaoni tu. So we want to bring her in another space kwamba sasa yuko kwenye luninga yenu. Pembeni yangu hapa ndo Aziz Mohamed ambaye ndo mtayarishaji wa hiki kipindi rasmi. Nadhani mtasikia machache kutoka kwake. Hapendi kuongea mengi, yeye ni mtendaji, anapenda tu kuongea kupitia kazi zake, lakini nadhani atawasalimia kidogo naye. So kipindi kimeletwa, yani kinawaletea karibu kwenye hiki kipindi utapata kuona Mapishi rahisi ambayo yanapatikana nyumbani, siri za ladha, maandalizi na utayarishaji wa chakula. Lakini humo humo kwenye hicho kipindi watazamaji watapata kuwaona wasanii wao pendwa wakiwa pale sasa wamefika meza ya chakula pia. Ukisema meza ya chakula sio tu kwamba wamekuja kula, ingawa chakula kweli hata nyie mtakuwa watazamaji wakiwa wanaangalia nyumbani nadhani watakuwa wanajilamba kidogo kwa sababu kinavutia. So watakuwa wamekuja mezani na sio tu kula bali kuelezea hadithi zao, vitu vichache ambavyo hatuvijui ambavyo nyuma ya pazia katika maongezi yao na Monalisa hapa. Na nadhani kwa siku ya leo tuko na baadhi wachache ambao wako na sisi. Nadhani tunaye Masai Nyota, tusalimie kidogo la ya tutaongea naye kidogo, nadhani atakuja kutoa salamu naye kidogo. Tunaye Eliza Mchina, au tuwalete mbele kidogo wasalimie. Tunaye Eliza Mchina na pia tunaye Idrisa Makupa. Nadhani wote mnamjua. Kwa hiyo wapo humo wanaleta ladha nayo kuchangamsha, lakini wapo wengi, sio hawa tu hapa, ni wachache nimeongea ni watu watatu, lakini wapo zaidi ya 10 ambao watakuwa ndani ya kipindi na wanaongea na kuwapa vitu ambavyo hamvijui, lakini wakiwa wanaenjoy chakula kilichoandaliwa na kilicho Monalisa atakuwa anatufundisha. Sio kwamba tu anapika kwa niaba yake, lakini atakuwa anatufundisha na sisi ambao tunaangalia nyumbani. Ndio tumeleta sasa fursa hiyo kupitia Maisha Magic Bongo, na tunasema kwamba ratiba hii pia imepangwa, sio hatujakurupuka, tumeiweka ratiba itakuwa ni kila siku, siku ya Ijumaa saa 2 usiku. Ha? Saa 2 usiku tunaona kwamba haya wiki watu wanachapa kazi nini, tumefika wikendi, watu wamekaa nyumbani, familia, vijana, ndio muda sasa mnapanga kwamba okay, haya weekend hii tutapika nini, labda ndio huko tuangalie Monalisa anatuambia nini, tupike nini, labda tupike biriani, labda tupike nini mnofu, huko huko anawachanganyia mambo ya Italian, sijui Brazilian. Kwa hiyo analeta ladha zote, ni mtu ambayo anajiongeza. Kwa hiyo nadhani mtaenjoy burudani hii, na sisi tunajivunia sana sana kwamba mtazamaji anapata kuona burudani yote hii kwa yani kifurushi cha 27,500 tu, sawa, ndani ya kifurushi cha bomba ndani ya DSTV. Kwa hiyo tunawakaribisha. Huu mwezi ni mwezi mzuri sisi kwetu ndani ya Maisha Magic Bongo kwa sababu sio tu Pika Pakua, Pika Pakua ndo hii rasmi tumeileta hapa ili watu wajue, lakini pia tunaendelea na vipindi vingine humu humu huu mwezi kuna kipindi kingine kinakuja kinaitwa Mpini. Maisha Magic Bongo tunajikita kwamba tunaleta stori za nyumbani, lakini pia na zile za nje hatutaki zitupite kwa sababu ya lugha tu. Tunataka tuzilete nyumbani, tuzitafsiri na hizi story ambazo ni zina hamasa, zinavutia, tuzilete kwa lugha yetu ya Kiswahili. Na tunafanya kazi na production company ambao wako makini sana, wako hapa wa nyumbani, na ili kuwaletea maudhui haya kwa ladha ya nyumbani. Kwa hiyo Mpini ni kipindi kipya pia kitaanza rasmi kuanzia tarehe 23 mwezi huu. Pika Pakua ni 17, umo umo nakaa siku chache kidogo tunakuletea 23 kipindi kingine. Tunataka nini zaidi jamani? Yeah?
Asante sana. Bwana Bwana Saizi. Kwa jina naitwa Aziz Mohamed, ni mkurugenzi wa kampuni ya Big One Entertainment. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa DSTV kwa kuweza kutupa fursa sisi kama Watanzania. Nafasi zimekuwa nyingi sana, watu wengi wamekuwa wanapata hizi fursa kuweza kutengeneza vipindi tofauti tofauti. Nafikiri mengi mmeweza kuyasikia kutoka kwa mkurugenzi wetu hapa. Sisi kwetu kama Big One tumefurahia kupata hii nafasi ya kuja na kipindi kipya cha mapishi. Kipindi ni kizuri sana. Singependa kuwa wazungumzaji wengi, kwamba nisingependa kuongea mengi sana, ila ningewaomba mfuatilie kipindi hichi ili muweze kujua ndani ya kipindi kuna kitu gani kipya. Kipindi cha kitofauti kina vitu vingi vya kitofauti kabisa. Asanteni sana.
Asubuhi na asanteni kwa kuja. Kwanza kabisa ningependa kuanza kwa kutoa shukrani zangu kwa Big One pamoja na DSTV kwa hii opportunity. Kwa kujitambulisha, mimi ninaitwa Monalisa Lizi Rwechungura.
Wengi wenu mnanifahamu mtandaoni, nafanyaga maudhui ya kupika pamoja na lifestyle. Adiko by Monalisa. Hi guys. Si mnaona jamani, hamna haja ya kuandikia. Hi. Yes. Kwa hiyo kama mnavyonifahamu Monalisa kutoka mtandaoni, nimekuja kuwapa fans wangu na Watanzania habari njema kwamba Monalisa ninawajia DSTV kupitia Pika Pakua. Kama alivyosema Evelyn, Pika Pakua ni kipindi cha mapishi ambacho nia yake ni kumfundisha Mtanzania jinsi ya kupika vyakula vya kwetu pamoja na vya kigeni kwa kutumia mahitaji ambayo unaweza ukapata kwa mangi. Ni zoezi ambalo unajua kawaida familia tunakutanaga saa ya kula, ni saa ya kubuild bond, ni saa ya ku strengthen mahusiano kati ya mama, familia, wazazi pamoja na ndugu. Kwa hiyo kupitia Pika Pakua, nadhani Watanzania pamoja na fans wangu kwanza kabisa wataweza kuona transition yangu kwamba natoka kwenye simu mtandaoni na kuja kwenye luninga. Kwa hiyo wataweza kuona safari yangu kutoka content creator mpaka kuwa presenter na mkufunzi wa chakula mbele ya screen yao. Wataweza pia kujifunza kama nilivyosema, ni kipindi ambacho nia yake ni kumfundisha Mtanzania jinsi ya kupika. Kwa hiyo kutakuwa kuna mafunzo, tuna vya kwetu, tuna vya wenzetu, lakini hatuishii hapo tu. Baada ya kila mwisho wa kipindi kupika, tuna wageni, na hawa wageni sio wageni tu wa kispoti spoti, hapana. Hawa ni wasanii mashuhuri, watu ambao wameona kazi yangu wakapenda, wakataka nao kushiriki. Kwa hiyo wanakuja, tutashiriki chakula, watanipa pia dondoo historia yao. Ni kipindi ambacho it's very very fun kwa watu ambao wanifahamu mimi brand yangu, it's light, it's fun, mambo ya familia, tucheke, tule, tufurahi. Kwa kupitia Pika Pakua, jamani, tutakula, tutacheka, tutafurahi, hatutalia. Tutapiga story. Kwa hiyo tegemeeni kwa kweli kujifunza kama nilivyosema, kuburudika na again ku strengthen familia. Na ningependa kuwasihi na kuwakumbusha kuwa kipindi chetu pendwa cha Pika Pakua kinaanza kuruka Ijumaa hii tarehe 17. Kitakuwa kinaruka Maisha Magic Bongo kila Ijumaa saa 2 usiku. Mwambie mwenzako, amwambie mwenzako, amwambie mwenzake, mketi, msisahau kuangalia na msisahau kufollow pages zetu @pika.pakua na @DikobyMonalisa. Jamani, tukutane Maisha Magic Bongo channel 160. Perfect. Kwanza kabisa hichi ni kipindi kwa Watanzania kutoka kwa Mtanzania. Ni upendo wangu kwenda kwa Watanzania wenzangu kuwafundisha ninayoyajua mimi jikoni, wao nao waweze kuyafahamu. Kitu kingine, mtandaoni mmezoea kuona sijui virecipe kimoja kimoja haraka haraka, huku tunapika full meals. Tutakufundisha jinsi ya kupika balanced diet, kwamba una uhakika familia yako ikitoka mezani kila mtu amepata virutubisho anavyohitaji mwilini mwake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kimejitosheleza.
Kwa sisi watoto ambao tunakaa Buza, tunaonaga dada zetu, mama zetu jinsi wanavyopika.
Ndio. Ndio.
Tunakula kijola tu. Humo tutegemee vitu vya aina gani kwenye mavazi, kuanzia kuandaa chakula, ni jinsi ambavyo utakuwa unakiandaa chakula, tutegemea ule ushua sana, ule uswahili ambao tunautaka.
Yaani kaka, niko kote kote, niko kislay queen, niko kiafrika, niko kininja, yani tu in terms of mavazi si mnanijua mimi, sijabadilika sana, bado ni Molly yule yule. Kiafrika nimo, kiwenzetu nimo. Kwa kweli ningesema hii show ni 360. Utaweza kuona vya kwetu, lakini utaona na vya wenzetu, kwa sababu kumbuka binadamu lazima tukuze upeo wetu. Unajua chakula sio ugali kila siku na wali tu. Unaweza huu unga wa sembe ukaufanyia kitu tofauti. Kwa hiyo tunakazia vya kwetu, lakini pia nawafungua na Watanzania akili na macho into other cuisines, vyakula vya wenzetu.
Sema inshallah.
So to do. Yeah. Kwenye kipindi ambayo yani kwanza episode ya kwanza ile kipindi ambacho kinafungua rasmi tunakuwa na Masai Nyota ambayo ndo huyo huyo mnavyomuona, nadhani na ladha yake na karakta yake mnaijua. Labda tueleze kidogo experience yako kwenye show.
Mimi kitu ambaye nilipenda sana kwenye hii show ni kuona chakula anapika fatauti fatauti Monalisa. Hata mtasangaji hapa alitwanga swali moja, Monalisa akaipangua vizuri tu. Tunajua watasangaji wanachokosa. Aliuliza kwamba ile ufatauti ya hii kipindi. Akamwambia kwamba chakula yake anapika sio kama plate number ya gari, kila siku hiyo hiyo kama ugali tu. Anachanganisha. Na hata mimi niko kwa niaba ya Wamasai yote Kwamba siku moja tuone inapikwa loshoro, na niliamini atapika, sio kwamba anapika chakula moja tu. Engaraidu anapika mchele, anapika ugali, anapika yani kipindi inamerenyeta. Hata ukikaa kwenye television hivi makati unaangalia DSTV Maisha Mengi Kibongo, utatazama utaona hiyo. Yani kipindi ni mzuri sana Engaraidu. Siku nimekula mchele mzuri sana mpaka leo nakumbuka, bado iko kwenye kumbukumbu yangu.
Kwa hiyo ulikula mchele, ulikula wali?
Mchele. Ah, ndio hiyo hiyo hapo sasa hiyo.
Swali la msingi.
Jamani, nimesikia Masai yote yeye anasema alikula mchele kwenye kipindi cha Monalisa.
Mchele na nyama.
Mchele na nyama. Wale Wamasai mpo? Amesema yeye anawakilisha Wamasai wote. Asante sana. Kuna mwenye swali lingine kwa Masai?
Hapo tu Kanyoka.
Masai atanipeleka kwao tukapike loshoro.
Na ile nitakuonesha, nitakukaribisha kwa wazee kule kwetu na wamama vile ya kufekecha maziwa ile.
Samli kutengeneza.
Neja ata
Msimu wa pili.
Season 2.
Tunaenda.
Tukatengeneze samli.
Sana. Na unajua kitu ambaye napenda, uko kwenye kampuni ambayo wanafanya naye Big One Entertainment, ni kampuni ambayo inaweza kupeleka hii burudani mbali, na DSTV na yenyewe ni mtambo kubwa. Hata kule kwetu tukikaa hivi, unajua makati tunakamua ng'ombe, wamama wanakamua ng'ombe, wanatazama DSTV kwa sababu hiyo inaruka mpaka nje ya mataifa yote.
Kweli.
Kama kabila yetu wa Masai, kila pahala ukienda Masai iko kama maji, na DSTV kila pahala ukienda ni kama maji.
Jamani,
Nadhani umemsikia.
Sana. Tumsikie dada yetu Eliza Mti.
Asante, asante sana.
Yes, please, karibu sana. Are you comfortable speaking English or Swahili?
Changanye.
Okay.
Safi safi.
Swahili yangu bado.
Ah, you're fine. So,
Unaweza ukaeleza kidogo, explain to them how you enjoyed, what did you eat?
Okay, Pika Pakua ni program nzuri sana. Mtu kama mimi mara nyingi kula nje, hapana kupika kabisa, alafu siku moja moja kula matembele, mchicha na ugali. Program hii analeta chakula tofauti sana na mzuri na dada, mama, bibi kama nyumbani, kila mara jaribu kitu tofauti tofauti, familia mzima furahi sana kwa sababu kuna chakula toka Italian, toka ile sijui wapi America, toka China, alafu ile sio kila siku ugali, kila siku ile matembele kama mimi. Na pia kama mgeni kufika program kula ya chakula vizuri toka dada Monalisa. I enjoy sana na enjoy sana na furahi sana na hongera DSTV na Monalisa na Big One. Umeleta program vizuri kwa sababu kama family kaa pamoja kuenjoy, kuboresha ile chakula ni vizuri sana. Hongera. Asante.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari ya saizi? Hongera bosi, nimekushika kama mkono. All right kabisa. Najua wengi mmezoea kuniona kule getini nikiwa na Boss Jibe, JB, Bigi, bonge la bwana, lakini Blaze au Mr. Cooper leo nipo kwenye mambo ya msosi nyam nyam, mambo ya kula kula. Nipende kusema tu Pika Pakua ni kipindi cha utofauti. Wengi wanapika, wengi wana vipindi vya kupika, lakini sio Pika Pakua hii ama sio DSTV hii kuja na hii issue. Hii issue sio mchezo bana. Sasa wewe jiulize, nimetoka kuigiza afu nimekuja tu kwa ajili ya kula. Imekaa vipi? Ni kwamba imekaa good. Kwa hiyo nipende kuambia tu Watanzania, kwenye kuongea sana huwa tunaongea sana, lakini kipindi kinaanza tarehe 17. Uwe kama Mtanzania usiwe kwenye mawazo yangu mimi, kwa maana ya kwamba labda naongea kwa kufagilia kipindi. Nunua.
Kifurushi chako cha DSTV, alafu hiyo tarehe 17 itakuwa ni siku ya Ijumaa, kakae kwenye TV, alafu useme hivi Blaze alichoongea ni kweli? Vyakula ni tofauti tofauti, si unaelewa? Alafu fanya mpango upate na kiburu. Kiburu ni sisi Wachaga.
Mimi mwenyewe Mchaga.
Unaona maneno haya?
Chame chambe.
Chame chama. Umeona vitu ni vizuri kwa kweli. Kwa hiyo hilo ndo jambo la msingi. Ukiwa kwenye TV kubwa kama hii ambao wanaangalia maudhui kwa mapana mazaidi, basi Pika Pakua ni namba moja. Na Big One, tuzungumze ukweli, tunaona ukiangalia vitu vyao kwa maana ya uba ile quality si ya mchezo mchezo. Kwa hiyo na Pika Pakua haiwezi ikawa ya mchezo mchezo. Uongo uongo? Uongo uongo? Au tunadanganya? Ukiona Big One basi jua Pika Pakua nao ni Big One. Tukiwa basi na DSTV tunang'ara, tunameremeta. Mimi mweusi lakini huwa sometimes najiulizaga ni mie na kuwaga kama chokoleti. Ni hivyo tu ndugu zangu, na wasihi Ijumaa saa 2 usiku basi tukae tuangalie msosi mzuri, baada ya hapo tutawanyike. Hilo ndo la msingi sana.
Kuna namna ambayo inaonyesha kwamba hii show ya Pika Pakua kama imekubadilisha hivi. Wakati unaandaa kipindi ushapata misosi ya namna mashavu unaona kama imeongezeka.
Yani niseme kupa kwa maana ya kupa kipindi hiyo ni tofauti sasa hivi Blaze, kwa sababu kwanza niko kampuni kubwa, alafu niko kwenye Pika Pakua. Umeona huko nikisaidi mipango na kuja kwenye Pika Pakua. Naendelea kumunya. Mambo ni mazuri. Kuna jingine mnataka kusemaje? Mtaniona nakula sana, nakula sana, nakula sana, lakini sivimbiwi. Na kitambi fulani hivi cha mambo mazuri. Nani mwingine? Hakuna mwingine? Hakuna.